Oye! Mama Samia safi! Dr. Lukumai oye! Ndugu mawili yaliyogharimu shilingi milioni 320. Mama Samia safi! Safi. Lakini pia ndani uongozi wa Mama Samia, ndani ya shule hiyo hiyo ya Enoti tumepata mradi wa choo cha matundu 10 ambao ni shilingi milioni 18. Hapo hapo Enoti mama hajatuacha, ameenda kutupa ujenzi wa bwalo uliogharimu shilingi milioni 180, bwalo la kisasa kabisa. Tumekuwa tumetembelea eneo lile kama kamati ya siasa ya kata, tumeona bwalo limeboreshwa kwa viwango vya juu sana. CCM oye! Lakini pia amemalizia madarasa katika shule yetu hiyo hiyo ya Enoti High School ambao mradi huo umegharimu shilingi milioni 75. Lakini mama yetu hakuishia hapo. Ameona tena uhitaji wa shule nyingine ya sekondari ndani ya kata yetu ya Kisongo, akaweza kutupa shule nyingine mpya ambayo tunategemea inaenda kuwa shule bora ndani ya wilaya ya Arumeru. CCM oye! Shule hii sio nyingine, ni shule ya sekondari Lovi Lukunyi ambayo iko eneo hili hapa tulipo kama mita 150 tu kutoka hapa tulipo. Mama yetu ametujengea shule hii kwa shilingi milioni 584 za Kitanzania. Mama Samia oye! Jamani, wakina mama wa Kisongo tumefurahi sana kwa sababu watoto wetu walikuwa wanatembea umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta shule. Kata nzima ya Kisongo tulikuwa na shule moja ya sekondari, lakini kwa shule hii tunaamini maendeleo na wasomi wataongezeka ndani ya kata ya Kisongo. Lakini pia mama yetu hajatuacha kwenye shule za msingi. Mama yetu Kisongo tumepata pesa nyingi sana. Tunaamini pale ambapo tunaenda kumpa mitano tena tunaenda kunufaika zaidi na zaidi. Kwa ufupi, kuna vijiji vimepata mikopo. Kikundi cha kwanza ni Nanyori Group Engorora milioni 40, Tusaidiane Keren milioni 10, Eagle Group Engorora milioni 25, milioni 30. Kwa kuwa leo tuko na mbunge wetu hapa, Mheshimiwa mbunge, tunaomba Mungu atakapokupa ridhaa, kwa sababu tunaamini wana Kisongo wanaenda kukupa kura zote. Sasa hivi kata ya Kisongo kila kijiji kina shule ya msingi, lakini ndani ya kata ya Kisongo tuna shule za sekondari mbili. Tunakuomba Mungu atakapoenda kukusababisha ukaapishwa, maana sisi wanadamu tunafanya kazi yetu na Mungu naye ndo anakupa ruhusa kabisa. Kwa kuwa utatumwa na Mungu kutuhudumia, tunaomba wana Kisongo, tunaomba tupate chuo cha VETA. Kwa nini tunaomba chuo cha VETA? Tunaomba chuo cha VETA kwa sababu ukiangalia kata ya Kisongo, wawekezaji wengi walioko ni wamiliki wa viwanda. Kwa hiyo tutakapopata chuo tutatengeneza madereva wazuri watakaoweza kufanya ndani ya kazi ndani ya kata bado ya Kisongo, lakini tutapata mechanics wengi sana ambao ajira zitakuwa ndani ya kata hii ya Kisongo. Tuna viwanda vya kuchakata matunda, tuna viwanda vya ngozi, tuna viwanda vya mbegu, tuna viwanda vya nondo, tuna Dodoma Transport anasafirisha yuko kwetu, lakini hatuna uwezo wa kupata ajira pale kwa sababu hatuna elimu. Tunaunguka mabara yote yaliyoko tunayoona kwenye ramani. Si tumesoma ramani wote? Baba yetu amezunguka mabara yale, ana utaalamu, anajua Arumeru yangu kitu gani nikikifanya kitawanufaisha wana Arumeru. Kwa hiyo tukampe kura za ndio za kishindo. CCM oye! Lakini pia tukamrudishie heshima mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kwenda kumpa kura za kishindo. Ninatamani wana Kisongo kura zetu zikaongoze kwa wilaya ya Arumeru.
Malikia oye! CCM safi! Dr. Lembulung oye! Mama Samia oye! CCM ng'ara! Naomba tusimame kwa heshima.
CCM safi. Basi kwa muda na wakati
Osiasa Nyerere tadamu. Tadamu, tadamu nemibelekenya. Kumok inchamai tenakop naipingita CCM. Iyie Lembulung ng'amuyo.
Rubungei.
Tang'amu nemibelekenya. Kumok inchamai tenakop naipingita CCM. Iyie Severo ng'amuyo.
Wa rais wetu, wabunge wetu na madiwani.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kazi na utu, kazi na utu. Oktoba, weka tiki tatu. Oktoba, nani kama Mama Samia? Mama Samia, weka mkono wako hapa, nataka nione wanaomkubali Mama Samia, weka mitano hapa. Nyosha mkono wako wa kulia hapa kuashiria mama mitano tena. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, CCM oye!
Oktoba, Mama Samia tunampa, hey! Na wapinzani watangulia, watatoka unyoya, yani zero, hey! Na CCM wa rais wetu, wabunge wetu.
Asante DJ, karibu katibu.
CCM oye! UWT moto moto! Ndugu mgeni rasmi, itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa Nyamisi Masudi, ni katibu UWT wilaya ya Arumeru. Odi Kasongo. Karibu. CCM oye! Asante.
No yeyenda kwenya. Kaitagorote. Kanyo ti ukoshoki kengululu. CCM hoye! CCM hoye! Mama Samia. Emaigila. Mama Samia. Mama Samia. Lukumai hoye! Iyololo doi Lembulung. Lukumai hoye! Iyololo Vaileth. Vaileth safi. Mnajua pale mmezungukwa na madiwani wote. Madiwani wote safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie kata ya Kisongo. Kwanza hongereni kwa kujikusanya namna hii na kusikiliza mgeni rasmi amekuja kusema nini, mbunge wenu atasema nini, pamoja na mtaambiwa nini kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan. Rais Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi. Yale yote mliyoyasikia, nimeyasikia kutoka kwa mgeni rasmi, nimeyasikia kutoka kwa diwani mteule, na mengine mtayasikia kutoka kwa mbunge wetu. CCM hoye! Kata ya Kisongo hoye! Mmefanyiwa mambo mengi sana. Hiyo ni sababu kubwa ya kuipa CCM kura za ndio siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Tarehe 29 tunafanyaje?
Mama Samia kama walivyoomba wenzangu, sina haja ya kurudia kwa sababu ya muda, lakini kura nyingi za mbunge na kura nyingi za Vaileth Ngowi. Ndugu zangu, mimi kama mkurugenzi wa uchaguzi hapa kuna dakika.
Nichukue nafasi hii kuungana na viongozi wenzangu kwa kuomba kura za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuomba kura za Mheshimiwa Lembulung, daktari bingwa, daktari wa binadamu. Kama Vai alivyosema, zote kweli ni sahihi, hujakosea Mheshimiwa diwani. Na pia nimwombee diwani wetu Vai, amekuwa mwenyekiti wa UWT, anafahamu vizuri jiografia ya Kisongo. Kwa hiyo kazi yake itakuwa ndogo. Sio anaenda kujifunza, anafahamu ramani. Naomba mpeni kura za kutosha. Lakini niwaombe tufanye kazi nyingine ya ziada. Tujitokeze wote kwenda kuhamasisha watu kuja kupiga kura. Hilo la kwanza. Kuhamasisha watu Tokeza kwenda kupiga kura. Na kura wakati mnaenda kuomba, muombe sana watu wa Kisongo. Tumieni lugha laini. Lugha laini maana yake nini? Lugha rafiki. Unapofanya biashara lazima utumie lugha, sio kwamba unaenda kusema nimekuja kuomba kura, oh sijui nini na nini. Salimia vizuri kwa unyenyekevu. Tunaomba kura za CCM, tunaomba kura za Mheshimiwa Rais, tunaomba kura za Mheshimiwa mbunge, tunaomba kura za Mheshimiwa diwani. Tumia lugha kwa ajili ya muda. Naomba niishie hapo. Tarehe 29 mnafanyaje?